Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah nabiyina wa habibina wa mustafana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ila yawmin nalqah. Allahumma rabbana allimna ma la na'lamu wa fahimna ma la nafhamu innaka antal a'azzul akram. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Fahma an-nabiyina wa fasahata al-mursalina wa ibrata al-muttaqin wa ilhama malaikatika al-muqarrabin. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim wa ba'd. Fayaqulu rabbul izzati wal jalali wa awhayna ila ummi Musa an ardi'i fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki waja'iluhu minal mursalin. Faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwan wa hazana. Inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khati'in. Surati Al-Qasas, kisa cha Mtume Musa na Firauni, kuzaliwa kwake, makuzi yake na biitha yake, kukabidhiwa kwake utume, kazi ya Allah. Kisa kinagusa hatua tatu hizo. Tulikoma jana kwenye kuelezea uadui na ubaya wa Firauni na mambo yake matano ambayo Allah Jalla Subhana reaction yake naye alileta matano kama ambavyo jana tuliyaeleza. Lakini tulisema hii ni dunia, na dunia kazi yake ni kutuhadaa sisi wana dunia, kutupeleka puta sisi wana dunia, kutupeleka hovyo sisi wana dunia. Firauni yalimkuta kwa sababu hiyo, aliiendekeza dunia. Na mwanadamu ukiendekeza dunia kwa asilimia zote, ndiyo maana ya darsa hii, lazima utokee pabaya. Ifike wakati na breki uwe nazo. Leo tunaanza aya ya 7. Al-Qasas. Wa auhaina ila ummi Musa an ardi'i wa alhamnaha. Mamake Musa hakuwa mtume. Kwa hiyo wahi anaupata ni wa sura ya ilham.
Wahai atakaopata ni wa sura ya ilham, fikra zisizobadilika uamuzi wake ndizo zinajazwa katika kichwa chake, zinatiwa katika moyo wake, zinatembezwa kwenye damu yake. Fikra king'ang'anizi. Hii ni taarifa inatoka kwa Mungu. Kichwa chake kinasema hivyo, moyo wake unataka hivyo, damu yake inachemka inataka hivyo. Ni nini? Ilham. Mungu aliipeleka kwa mama yake Musa. Wa auhaina ila ummi Musa, na tulimfahamisha, tulipeleka taarifa ya uhakika kwa mamie Musa. Taarifa inasema nini? An ardhiihi lilbayani watafsir. Taarifa ilikuwa nasema hivyo. Ilhamu aliyopepewa mamake Musa, an ardhiihi, an lilbayani watafsir. Taarifa aliyopewa mamake Musa ilikuwa inasema nini? An, ya kwamba ardhiihi. Firauni tayari huko Wajeda wanaendelea. Nyumba ikisikika kuna katoto kanalialia, kavulana kanaenda kanachukuliwa kanauawa. Mamie Musa naye ndio kapata mtoto huyo, akawa anamnyonyesha kwa kujificha. Wanawavyuoni wanasema wallahu a'lam, ni kati ya miezi 3 ama 4 mama wa Musa anamnyonyesha mwanawe kwa kujificha ficha, kati ya miezi 3 mpaka mingapi? 4. Katengeneza mazingira ndani ya nyumba yake, mtoto hata akilia sauti isisikike nje, lakini anaamini itafika wakati, vijana wanasema litabumburuka, nitakosa mtoto, muda wa kuwa ni mtoto mwanamume. Wa askari wa Firauni wakimuona, wakimgundua mtoto huyo anaenda kufanywa nini? Anakwenda kuchinjwa. Mama kavurugwa, nini afanye? Ndani ya hiyo miezi 3 ambayo alikuwa anamnyonyesha mwanawe kwa kujificha ficha, Allah analeta faraja, anampa fikra, anampa taarifa, na mwenyewe aliiona kwamba ndiyo taarifa bora. An ardhihi, kwamba mtoto huyu siogope, mnyonyeshe mwenyewe. Maneno tunasema kila siku, inna Allaha yafalu liyamfaila, Mungu hufanya yake ili kipate kutokea kitu. Ndoto iliyootwa ama taarifa, wengine wanasema ilikuwa ni ndoto, wanawavyuoni wengine wa tafsiri wanasema aliambiwa na nani? Wahubiri na makuhani, bwana kuna balaa linakuja. Itakavyokuwa, ilikuwa ni ndoto ama wanajimu na makuhani ndio waliomwita wakamwambia kuna hili. Mungu anafanya lake ili yapate kutokea, na tayari ishahukumiwa. Ndoto si ndio ile? Moto unawaka ukitokea wapi? Palestina, Baitul Maqdis. Umevuka mipaka mpaka bahari, moto umehamia wapi? Masri.
Si ndivyo hivyo? Na tulisema kuna Masru na Misron. Ikiwa kwa kasri ya mimu inakuwa ni Misron kwa maana Almadina, lakini ikiwa Masru inakuwa mamnuu min asarfi, ni nchi Egypt. Moto umetoka unakuja unaunguza majumba huko. Wa auhaina ila ummi Musa an ardhi, tulimpelekea ilham mamie Musa. Ilhamu nini inasema? Kwamba huyo mnyonyeshe mwenyewe. Angalia lugha za Qur'ani. Tuliwaambia Qur'ani inahitaji wakati unaisoma kukagua aina ya vocabulary zilizotumika, maneno yaliyotumika. Akusema Allah fa in khifti, fa idha khifti, sio fa in, katumia idha. Soma Qur'ani hivyo. Akusema fa in khifti, kasemaje? Fa idha khifti. Idha maana yake ni baada ya kutekeleza hili zoezi. Kwanza lianze la weye kumnyonyesha mwenyewe mwanao. Nenda pale itakapotokea idha, dharfu lima yati min zaman. Kwa hiyo mtoto ni lazima kwanza apate maziwa ya nani? Ya mama. Ndiyo kanuni. Hata kama pametokea tatizo, lakini kwanza lazima apate maziwa ya mama. Ndiyo maana ilitumika idha, fa idha, sio fa in. Pindi pale ndani ya kumnyonyesha, athna arradhaa, pindi pale utakapoingiwa na woga, wasiwasi, annaki takhafina, wewe waogopa askari wa Firauni wanaweza wakakufuma, una katoto kavulana ndani unakanyonyesha. Ikitokea hapo sasa, kwa sababu miongoni mwa sababu ima kuongezeka kilio cha mtoto, sauti ikawa kubwa analia sana, hili linaweza likapelekea wanaopita nje wasikie ndani kuna mtoto, waje kukagua mwanamume ama mwanamke. Sasa faidha, lakini kwanza nini? An ardhihi, kwanza hilo, mtoto huyu mnyonyeshe wewe mwenyewe. Faidha khifti, pindi pale ikitokea umeingiwa na woga, wasiwasi wa nini? Kwamba askari wa Firauni, woga wenyewe ndio huo, wanaweza wakakufuma, una katoto kavulana unakanyonyesha ndani. Fa idha khifti, akamwambiaje? Fa alqihi fil yammi. Fa alqihi wen? Wal yam al bahru, kakatose baharini. Na lugha hii fa alqihi fil yammi, ishara alipewa na kaifia, kwa sababu kumtosa baharini ni kwenda kumuua. Kwa hiyo fa alqihi fil yammi, siyaki inaonesha mamie Musa alipewa mpaka namna ya kumtosa kwake baharini, sio amchukue tu unaenda unamtosa kawaida. Maanake hata mwenye mtoto naye ataona utosaji huu sawa sawa na kusema na mimi natoswa. Ina maana alioneshwa namna gani mtoto huyo anamtosa baharini. Fa idha khifti fa alqihi fil yammi, pindi pale utakapoingiwa na woga wa kufumwa na askari wa Farao, fa alqihi fil yammi, mtoto huyo kamtose baharini. Akachukua sanduku fulani lenye matobo, akatengeneza kitu kama kigodoro, Baada ya kumzingiriza nguo yule mtoto, akamweka katika kigodoro fulani, hata kama kilikuwa kigodoro cha nguo, si ndio hivyo eh? Wamama huja wakatengeneza vitenge viwili vitatu, taulo wakatengeneza tengeneza, wakamweka ikesha, wakamlaza mtoto. Kwa kigodoro kilikuwa hivyo, akatengenezewa, akatiwa katika tabut, nini, sanduku. Wala takhafi wala tahzani, ai wala takhafi wafatahu wala tahzani faqdahu. La takhafi wafatahu wala tahzani ala faqdihi, usiogope kwamba wenda atakufa na wala usiwe na majonzi. Wala tahzani, na usihuzunike, usiwe na majonzi ala faqdihi, kwa kumkosa. Yote mawili ondoa. La takhafi ay la takhafi wafatahu wala tahzani ay ala faqdihi, usiogope kwamba huenda atakufa na wala usiwe na huzuni kwamba huenda mtoto utafanyaje, utamkosa. Angalia maweko ya hiyo aya. Bado tunaendelea kuamsha vijana wasome Qur'ani vizuri. Ukisoma hapo kuna amri mbili na nahi mbili, kuna ahadi mbili na kuna bishara mbili. Idadi ya pepo hiyo daraja 8. Pepo ina vitengo vingapi? Wakati moto ina vitengo vingapi? 7. Pepo ni liwazo. Sasa analiwaza kwa sura 8, amri mbili, alafu kuna makatazo mawili, alafu kuna ahadi mbili, alafu kuna nini? Bishara mbili, jumla 8. Soma vizuri hiyo aya, kagua. Ngoja nikurudishe tena. Wa auhaina ila ummi Musa, ay wa alhamna alaiha, na tulimfahamisha mamie Musa. Nini tulichomfahamisha? Anaanza na amri an ardhiihi, sababu moja hilo. Amri ya kwanza niyo an kwamba mtoto huyu mnyonyeshe mwenyewe. Fa idha khifti alayhi, ukimwogopea mwanao kunyakuliwa na askari wa Farao, amri ya pili, fa alqihi fil yammi, amri ya pili, nenda kamtie baharini, katika namna ambayo tayari tumefanyaje, tumeieleza. Tengeneze sanduku, amweke mtoto sawasawa, amtie, kisha akamtose. Lile sanduku halitazama, litafanyaje? Litaelea. Ukimtosa mtoto kama alivyo, atazama, baadaye ndo ataibuka baada ya kushiba maji. Amri ya kwanza an ardhihi, amri ya pili faalqihi fil yammi. Tumemaliza amri mbili. Kinachofuata nahi mbili, makatazo mawili, wala takhafi moja, wala tahzani mbili, jumla 4. Wala takhafi ai wala takhafi wafataho, na wala usiogopee kufa kwake mtoto huyo. Wala tahzani ai ala faqde, na usihuzunike, usiwe na majonzi kwamba huenda utapoteza mwanao. Amri mbili, nahi mbili. Tunaenda kwenye ahadi. Tunaenda kwenye nini? Inna radduhu ilaik. Ahadi ya kwanza, inna radduhu.
Inna sisi, hakika sisi, litadhim raduhu, akusema inna narudduhu. Kwanza kayua fi'li, katumia jumla ismia litakidi madhmuni alkhabar, la mahala, inna raduhu, no way, ni lazima hakika sisi mtoto huyo tutamrejesha. Hiyo ni nini hiyo? Ahadi tano hiyo, inna raduhu, ahadi tano hiyo. Alafu akaleta bishara ilaiki, taarifa njema. Kurejeshwa sio tatizo, mtoto atarejeshwa wapi? Na bishara ilaiki, tutamrejesha kwako mwenyewe. Mzee Ali upo? Inna ra, akamtose baharini, lakini Mungu anamuahidi kwamba mtoto huyu tutamrejesha, na sio kumrejesha kwa maana huku nchi kavu bara tu, bali ilaiki, kumrejesha kwenyewe. Anarejeshwa kwa nani? Kwako mwenyewe mama. Ahadi ya kwanza inna raduhu, na bishara ya kwanza ilaiki. Sita hizo, bado mbili. Wajailuhu, ahadi ya pili hiyo, na sisi ndio wenye kumfanya kijana huyo, aiwanusayiruhu, hiyo jaala yasairura. Wajailuhu, wa inna jailuhu minal mursalin, bishara ya pili. Kwa kuna ilaiki na kuna minal mursalin, kuna raduhu na kuna jailuhu, kuna ardhihi wa alqihi, kuna wala takhafi na kuna nini wala. Qur'ani inasomwa hivyo. Vitu vinane hivyo hesabu hapa: amri mbili, nahi mbili, ahadi mbili, bishara mbili, mambo manane. Liwazo na liwazo kuu la waumini ni pepo, na pepo ina milango minane, na hapo kuna vitu vinane. Inna radduhu ilaiki, hakika sisi ni wenye kumrejesha kijana wako huyo kwako mwenyewe. Ila akusema tu radduhu, angehamanika, unamrejesha wapi? Anaweza akaokotwa baharini akadondokea Mtwara wakammakondesha. Wanaweza kummakondesha. Anaweza kudondokea Pemba wakampembisha. Lakini Mungu anamwambia kurejeshwa kwa mtoto huyu ilaiki, atarudi mikononi mwako, never mind, kamtose alafu tuachie sisi. Na siku zote Mungu anataka sababu. Sababisha, pambana, omba. Vitu vingapi hivyo? Sababisha, pambana, omba. Wewe katika mambo yako unafanya mangapi? Mungu anataka vitu vingapi? Sababisha, pambana, alafu nini? Watu wa aqida wanasema innamal hayatu aqidatun wajtihadun. Ni mambo matatu tu. Maisha yoyote yoyote ulionayo ni vitu vitatu. Kwanza ni kuamini kwamba yupo anayeyatimiza, ambaye ni nani? Ukiamini yupo, nini kitafuata? Utamuomba. Cha pili. Cha tatu akasema nini? Wajtihad, na kustruggle. Sio unakaa tu kijana vijana, inshallah Mungu ataleta. Mungu analetaje? Wewe katika watu wa Musa unasubiri mana na salwa? Pambana kijana. Sasa kijana, tunakuamini umesoma, una digrii yako moja, umesomea sijui mambo gani, mambo gani ya kilimo, si madubuasha gani, Bado umekaa ndani, inshallah Mungu kazi haijapatikana. Basi hiyo elimu inakusaidia nini? Kama hujapata kazi, unatumiaje akili yako sasa kupata noti? Nyingi inatafutwa kutoka kwenye ndogo, nyingi hujapata hata ndogo nayo. Sasa umesoma ili iweje? Kama hujaajiriwa, pambana walau ujiajiri, walau ile 200 200 upate. Sasa tuna rundo la vijana, bahati mbaya wanamume wana degree, wamemaliza, hawajaajiriwa na anashinda ndani, tunasubiri vitumbua vya mama. Wazee hawa wana maneno yao, wanasema mguu uliotoka mtume kauombea. Toka kastrago huko hata vibarua, tengeneza mahusiano na watu uweze kufanya kitu walau 200. Miaka mingi sana, nursery school, primary school, secondary school, high school, then sasa university. Alafu bado umekaa, andazi lako nategemea litoke kwa mjomba au shemeji yako. Vijana mliosoma mupo, kazeni, kaza. Tafuta cha kufanya. Hata kama sio kikubwa, lakini kwanza unapunguza makali ya njaa, kwa sababu nyingi inapatikana kwenye nini? Ndogo. Kwanza upate ndogo. Wallahi sina shughuli ya kufanya, napata tu 200 200, lakini da nikiumwa shughuli ndiyo unapambana uonekane. Na unapoonekana ndio innamal hayatu aqidatun wa madha wajtihadu au wajihad, kustruggle, kujituma. Wewe unajituma katika nini? Mimi naishia kwenye adhana, nikimaliza adhana naenda kulala nyumbani. Ala. Basi una jambo lingine unatafuta kuiba zetu za msikitini. Adhana sio kazi kwa huku kwetu. Nchi za watu huko adhana ndiyo kazi, mtu analipwa, sio bongo. Adhana bongo ni katika kazi za wito za kujitolea, la ratiba laha, hazina mshahara. Kwa ukiadhini fi sabilillah, usiseme nina kazi. Kazi gani? Naadhini msikitini Maputo. Watafuta kuiba hela tu. Maneno meupe. Tafuta kuiba hela zetu za msikiti. Msikiti gani jamani huku kwetu mtu analipwa mshahara kwa adhana? Pambana. Innamal hayatu aqidatun wajtihad. Wakati unatafuta kazi ya kwenda kufanya markazi, wewe ni mwalimu umemaliza, una thanawi, una jamia shahada yako, lakini kwanza fundisha walau madrasa, ada zile za kila mwisho wa mwezi za 500 500, uambulie kwanza sabuni kwanza kwako, iwe unajitegemea. Kwa sababu jamii hii inaamini kusoma dua hakuna, amini kusoma madrasa hakuna faida. Toka pale unasoma tu, unasoma tu, jamii yako itakutenga. Unasoma nini toka pale, wakati mpaka sabuni yako ya kufua nguo ya ndani unategemea kwa dada, mke wa shemeji? Na dada yako lazima aweke shingo pembeni, alegeze sauti, na unatoka sabuni yako yeko kwa shemeji. Kama hajalegeza sauti upate sabuni, sababu shemeji anatoa maneno magumu. Hilo dume zima mimi nalihudumia, hai mume wangu sasa hana kazi. Akilegeza legeza pale ndo analegea tena anatoa. Ujue mpaka unapewa wewe sabuni, nauli ya kwenda mjini, dada yako kalegeza sauti. Ndio. Hakuna mtu anaweza kulihudumia dume zima na midevu, viwembe vinakwisha madukani, alafu analihudumia tu. Sio bure bure. Pengine dada yako anatukanwa huko, ndio inatoka 2000 unapewa wewe. Wewe unacheka cheka tu mtoto wa kiume. Kastrago. Innamal hayatu aqidatun. Na wewe kwa sababu hujapata kazi ya markazi, unasomesha madarasa, basi hakikisha ukienda madarasa piga kazi kweli kweli kusomesha watoto, ili hata ukisema unasusa kusomesha, ada watoi, wazazi wataamka, kwa sababu unasomesha kweli kweli. Sio unakaa tu watu wenyewe ada watoi unawachanganyia changanyia.
Inna atainaka al-kauthara wa amanahum min khawf. Hayo hivyo. Kwa sababu hawatoi ada, unawachanganyia changanyia. Kapige kazi. Niliwahi kuambia vijana wangu nyewe, mimi maishani mwangu sijawahi kutafuta kazi, na nimejiwekea hivyo, sitafuti kazi. Mie kila nilipokaa nilipiga kazi kisawasawa, kazi zinanitafuta, na mpaka ninasema sasa sitaki tena kazi. Mimi kazi zinanitafuta. Kila nilipofanya kazi watu waliona shughuli yangu. Ukiniita chawa, mimi napiga kazi kweli kweli. Njaa inauma, napiga kazi, kila mtu ajue hiki kidume cha shoka. Tukikipoteza hiki tumepoteza mtu. Umekaa ubaoni darasani unafundisha, kwa hiyo Waislamu ndio mtume kama hivyo eh? Kaza. Somesha watoto waelewe nini unawasomesha, dini yao inawafundisha nini. Innamal hayatu aqidatun wajtihad. Kuwa na imani salama, muombe Mwenyezi Mungu, kisha unafanya nini? Una struggle. Hata wewe unacheza mpira siku ya majaribio unakwenda unapiga danadana. We nani kasajiliwa kwa danadana? Maana unapiga na visigino, haumo. Haumo. Siku ya unaambiwa interview, ushajiandaa, unakwenda pale, unapiga kazi, kama ni striker unafunga magoli kama una akili mzuri. Kama beki unakaba mtu ngado kwa ngado, sio unalegea legea, uzulia vikao. Uzulia vikao. Mungu atuongoze. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamwambia mama yake Musa, faalqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki wajailuhu minal mursalin. Vitu vingapi tumekusanya? Vinane. Amri mbili, makatazo mawili, ahadi mbili, bishara mbili, jumla nane. Qur'ani ipo hivyo. Faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwan wa hazana. Kuonesha mamake Musa alitekeleza. Fa, kwa kuwa alichopewa katekeleza. Fa, ndipo baada ya kutupwa baharini, ndipo fa. Hivyo vitu haviji tu kwa bahati mbaya. Wewe unaona unasema hiyo face to face kneel, basi face kneel ina kazi yake, kwa nini imekaa hapo? Wewe unakaa huko unasema nataka mdalo, usiniulize wa Uganda, tutakuuliza. Kama hujui kafanya shughuli nyingine. Hatukuachi. Fa faltaqatahu, iltaqata yaltaqitu iltiqata, fa ndipo au hatimaye. Ukifanya fa ufasiha inakubali, ukifanya fa ulaqiba ndiyo yenyewe. Ashiru sio vanga tu Wazaramo na dini pia. Faltakatahu alu firauna, ndipo wakamuokota mtoto yule. Nani mtoto mwenyewe? Musa. Alu firauna ai junudu firauna, askari wa Firaun waliokuwa wanapiga doria. Yaelezwa nyumba ya Farao, kasri la Farao lilikuwa fi shati il-bahr, kama vile ikulu pale Dar es Salaam. Ikulu haiwezi kuwekwa Bungu, hata mkisema sisi ndio wenyewe Wandengereko, ikulu haiwezi kukaa Bungu. Pwani kaupepo kavume vizuri, ndio iko pale posta, nenda Ikulu. Basi na Firauni hivyo hivyo, ikulu yake ilikuwa shati al-bahari. Falta, walipotoka wanapiga doria wakaliona lile sanduku, ndipo wakaliokota sanduku lile, au wakamuokota mtoto yule alu Firaun, liyakuna lahum aduwan wa hazana. Li lamu gani? Jana tulisema lamu ziko tano, wengine wanasema ziko saba. Ya jana ilikuwa tulitaja ni ajliyatun sababiyya. Hii inaitwa lamu la aqiba kwa watu wa Basra. Wataalamu wa grama wa Kufa wanaita lamu sairura, sio ajilia hiyo wewe. Lamu sairura, hawakumuokota ili akawe adui, hatimaye liyakuna lahum aduwan wa hazana, matokeo yake akawe mtoto yule, matokeo yake au akawe mtoto yule, walimuokota akawe mtoto yule aduwan, akawe ndio adui mkuu wa Firauni, wa hazana, na akawe ndio sababu ya huzuni wa Firauni. Nayo kwenye balagha itakuwa majazi mursal na alaka itakuwa sababi. Sisome nahau, tuna balagha ndani. Sijui inaeleweka? Ndio jina lake hiyo. Sababu wanasema grama kuu ni Basra na Kufa, eh? Watu wa Basra wanaita lamu al-aqiba, watu wa Kufa wanaita lamu as-sairura, lakini ni hiyo moja, majina tu. Inna fir'auna wa Hamana wa junudahuma, hakika Firauni na waziri wake mkuu Hamana, hata askari wa wawili hawa, kanu khatiin. Hii alikuwa ndo maisha yao, yani ni watu ambao kupatia 10% kukosea 90%. Kanu khatiin, wao maisha yao walikuwa ni watu wa kwenda alijojo. Mwanamke anafaa kuwa mwanamke, mwingine abaki kuwa mwanamke tu, sio mke. Sikiliza sasa mwanamke wa kweli, sikiliza mwanamke anayejua nafasi yake. Mama Asia bintu Muzaham au Muzahim ndio mke wa Firauni. Waqalat imra'atu Firauna. Mwanamke sasa analegeza sauti. Usifikiri aliongea kwa sauti ya kuuliza bei ya mafungu ya nyanya. Waqalat, alilegeza sauti. Wewe mkeo anakulegezea sauti? Baba Juma, ugali huku. Unaniita ugali kwa sauti hiyo? Nitaelewa kweli? Wanawake wanashindwa hata kugawa sauti. Sauti moja tu. Huyo msoma tajwidi asomi kwa sauti moja. Qur'ani haisomi kwa sauti moja. Itakuwa ndoa? Enyi wanawake mnatutesa sie. Allah Maliki. Sikiliza huu. Firauni kapata chuma cha kweli. Anasema kamata mtoto huyu peleka huko kachinje. Mwanamke anakuja anaonesha nafasi yake. Waqalat imra'atu Firauna, ili aelewe. Akasema mke wa Firauni. Alisema semaje we mwanamume? Taelewa tu. Qurratu ain, qurratu ainin li walaka. Tujalie imetokea bahati mbaya, ndio unaongea unamlegeza mumeo, maneno haya sema wewe. Mke wa Firauni kasema, ebu tashkhisi kikao hiki cha mke na mume, anamteweza asichinje mtu. Fanya litashkhisi tukio. Tulizo la jicho langu na jicho lako. Anaelewaje hapo? Usimuue, atanifurahisha mimi na wewe. Hivyo lazima alegeze. Ai, mme wangu mtoto hatuna, Ndio wenyewe anatuliwaza huyo. Lakini sasa wewe mume wangu we, angalia, muogope Mungu. Lazima anajilegeza legeza kidogo na nini? Alafu unacheka. Lakini basi nimekuelewa, kama sio wewe huyu. Unakaa. Ndivyo ilivyokuwa. Waswahili wanasema hakuna mkate mgumu mbele ya chai, hakuna mume mgumu mbele ya mke. Hii haina shekhe wala walii wala sharifu wala darueshi. Mwanamke anabaki kuwa nani? Hii haina shekhe bwana. Ala. Shehe darsani. Kwa nini hamjui hilo? Nyumbani anabaki kuwa nani? Shehe anavuaga nguo. Alipomzungumza shaitan, Allah akasema inna kaida shaitani kana dhaifa. Alipomzungumza mwanamke, inna kaida kunna adhim. Vituko vya shetani ni dhaifu, si lolote. Yani shetani na mwanamke, shetani mwenyewe anamwogopa mwanamke. Shetani si lolote. Mwanamke akitaka lake, akiamua, utatoa mwenyewe hela, msondo uchezwe. Lakini msifanye barazani kwangu, najifanya utaki. Pelekeni huko kwa mjomba wake. Lakini umetoa ruhusa mwenyewe na hela utatoa. Serikali mtu anaenda mwenyewe kufuata kibali eh? Kwani huyo mama yako msungo kashalazimisha, anataka ngoma tena, anakupeleka kwa wazazi wako. Mwenyewe unakubali. Kikaa ndani huko umeshika jino anacheza ngoma barazani, ai, shadhirika. Mara kidogo unasikitika na babaiga namna hii. Haya mambo mengine haya. Cheza kwa mabega. Si ndio asili Mzaramo original, hata kama ana swali ngoma inabaki tu kwenye damu. Mzaramo OG, sio Mzaramo ashiru. Hata kama anaenda msikitini na tasbihi yake linapigwa vanga pale. No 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 no, kijani cha mbaazi, mtoto wa shangazi mmoja akakosa radhi. Lazima acheze tu. Mtoto jamani, mambo haya fai haya jamani, haramu hii. Kila watu wana mambo yao bwana. Allah atuongoze. Waqalat imra'atu fir'auna, na akasema mke wa Firauni aliyetajwa katika Tahrim. Daraba Allahu mathalan, wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata fir'aun idh qalat rabbi ibni li 'indaka baytan fil janna wa najini min fir'auna wa 'amalihi wa najini. Huyu Mama Asia, qurratu aini li wa laka, mume wangu, hatujabahatika mtoto. Mtoto huyu ndio tulizo la jicho langu na jicho lako. Vikelele vya ndani ya nyumba vitatuliwaza. Wakati mwingine mzazi anaweza akaamaki ule ugomvi wa wanawe wawili, kila wakati wanagombana, nyi watoto vipi nyinyi? Kama nimeomba kwenye mzimu. Wale watoto wakienda likizo kwa bibi yao, siku tatu tu nyumba imepoza. Baba anaamanika wako, yani ule ugomvi una baraka yake ndani ya nyumba. Huyu kampanga mwenzie kwenye ukuta, huyu kamfunya mwenzie, mwingine kamchuna mwenzie na papi. Yani ndio raha ya watoto. Baba hatakiwi kukasirika moja kwa moja kwa wanawe. Unakasirika kwa mitego mitego, wakati mwingine unakasirika kisanii, sikuone hapa, toka hapa. Lakini moyoni anasema Mwenyezi Mungu jalie anielewe ninachokusudia. Baba anayekasirika moja kwa moja hajaelewa maana ya ubaba na utoto, hajaelewa huyo. Na hakuna jalala la kutupa watu, hamna jalala la kutupa watu. Sasa mwanao unamtupia nani? Wewe unadhani ukishamtupa mwanao atakuwa hajulikani kwamba yule mwanao ndio matusi zaidi? Unamwona yule Haeleweki barabarani, mtoto hovyo, mtoto wa fulani yule. Yaani vile unavomtupa ndio unaharibu zaidi. Kasirika, kaza, afu unalegeza kidogo. Unakasirika, unakaza, unalegeza. Yaani hata ikibidi unamchukua unampeleka polisi, simtaki, alafu askari unawapa 10,000. Mgongeni kidogo. Anakula makonzi, anarudi yule kama fungu la nyanya, hapa pameumuka, hapa pamerudi ndani, vipi mwanangu? Hivyo usimsuse mwanao. Na mfano mzuri, si sisi na Mungu unasemaje? Sio mfano. Tunafanya mangapi kwa Mungu? Mungu anatususa. Angekuwa hatutaki sie. Lakini leo unaiba, kesho unabeti, unatongoza mke wa mtu, lakini Mungu anakasirika dhambi, lakini bado mja wake na hela ya kula unapata ya kwenda kutongoza mke wa mtu mwingine. Sisuse mwanao. Na hiyo ni mitihani katika maisha yako. Wewe mwenyewe kwanza ni mtihani, mkeo mtihani, mwanao mtihani, kibarua chako mtihani, kipato mtihani, urofa pia ni mtihani. Hakuna kilichokuwa neema moja kwa moja. Hata fedha pia ni mtihani. Unapata fedha, Mungu kwenye kupitia fedha yako unaweza ukapata dhambi, unaweza ukapata thawabu. Anakuja mtu ana shida, unamjibu nini? Sababu si una hela sasa hivi. Mwanzo ulikuwa unajibu kwa heshima, karibu karibu. Sasa hivi una hela, hey, kelele nani? Si una hela? Yaani odi kelele. Odi ya watu inageuka nini? Kelele. Kwa maskara nini? Hela. Sema jana tulisema idha qalla mali fama khillun yusadiquni wa idha kathura fa kullu nnasi khillani. Nikiwa sina mzigo, hakuna mtu, hakuna rafiki ambaye anataka kuja kuwa karibu na mimi. Lakini nikiwa na mzigo, fa kullu nnasi khillani, watu wote wanakuwa ndugu zangu. Ndio maana nikakwambia ni jana, ukiwa unatafuta ndugu zako wajui akina nani ndugu zako, nkayamba wewe tafuta hela tu. Ukipata hela kila ndugu atajitokeza. Na wengine unakuwa ule udugu wa nazi wa kukutana kwenye pakacha. Waqalat imra'atu fir'auna qurratun li wa laka la taqtuluhu. Ila yake nini? Asa an yanfa'ana, tukimlea vema mtoto huyu huenda atakuja kutufaa mbele ya safari. Mtu si mbwa. Si hata wale wengine. Yule yule anayemzomea juzi ndo kawapa nani? Akapata? Mtu si mbwa, kawafaa wale wengine. Si aliwafaa juzi? Au Sefu unasemaje? Mtu si mbwa. Asa an yanfa'ana, huenda mtoto huyu akaja kutufaa, au natakhidhahu walada, vinginevyo huyu tutamfanya kuwa ndiyo mtoto mwenyewe, atakuwa tena mtoto wetu. Mwanamke anayasema wahum la yashurun, ai wahum la yashuruna ma sayahduthu, hali ya kuwa wenyewe, jumla halia hiyo wahum la yashuruna, jumla halia, hali ya kuwa wenyewe awahisi kitakachokuja tokea baadaye, kwamba ule moto aliyouota Farao ndio huyu mtoto. Wa asbaha fuadu ummi Musa farigha, na ukawa moyo wa mamake Musa hauna amani. Moyo wa mamie Musa ukawa nini? Farighan, hauna amani, uwazi. Hai.
Inkadat latubdebe, inkadat latubdebe, in mukhaffafatun min athqila lilhali washani, innahu kadat latubdebe, inkadat latubdebe, innahu kadat, hakika ilivyo alikaribia mama yule, hakika, yani wanasema kama vile kugoma kufanya, latubdebe, hakika alikaribia kutotekeleza. Wa asbaha fuadu ummi Musa farigha inkadat latubdebe, ulikosa amani moyo wa mamake Musa, mwanawe sasa anakwenda kumtosa baharini. Hakika ilivyo, wallahi alikaribia kutotekeleza hilo. Laula an rabatna ala qalbiha, laiti tusingaliufunga moyo wake kwa ujasiri, litakuna minal mu'minin. Ina maana alipata msaada wa Mungu. Kuna majambo ya kiimani hayahitaji akili, na kuna mambo ya kiakili. Jambo aliloambiwa mamie Musa lilikuwa ni jambo la kinini? La kiimani. Nani namnyanyua, yupo ndani huko, naenda namtupa baharini, alafu rudi tena huku huku. Akili inakataa. Lakini kwa sababu jambo ni la kiimani lazima ufanye nini? Utekeleze. Wa illa takfuru, utatoka kwenye dini. Alitekeleza kwa sababu ya imani. Inaelezwa ule wasiwasi wake alikuwa dadake Musa, kwa maana binti yake huyo. Kuna riwaya mbili, ni binti katika ukoo, ni binti kwa mama. Alikuwa ni katika watendaji wa mule ndani ikulu kwa Firauni. Kwa hiyo Firauni waqalat li ukhtihi, akamwambia dada yake Musa ambaye anafanya kazi wapi? Kwa Firauni. Kusihi, akitakiwa mnyonyeshaji huko baada ya kuokotwa, faltakatahu alu Firaun, wakitaka mnyonye, kamwambie Firauni mimi naweza kunyonyesha. Kusihi fabasurat bih, dadaye Musa aliyekuwa kule, fabasurat bih, akamuona yule mtoto analetwa ndani ya nini? Ya kasiri. Anjunubin, fabasurat bihi anjunubin, akamuona ayana mtoto yule akiwa amebebwa bebwa hivi pembeni, anjunubin, pembeni ubavuni. Fabasurat bihi anjunubin wa hum la yash'urun, ili hali wale askari hawana wanachohisi kwamba kuna nini, kuna jambo linataka kutokea hapa ndani.
Waharramna alaihi almaradhi'a, na tukaziwia kwa Musa wa mama wanyonyeshaji wote. Kila mwanamke anayeletwa kumnyonyesha yule mtoto Musa hanyonyi. Waharramna alaihi man almaradhi'a, kila mama anayekuja mtoto hanyonyi. Na mpango ushasukwa, lakini wao wamesuka mpango, Mungu kashapanga lake. Min qablu, kabla ya kuletwa nani? Mamake Musa. Wote ilishindikana. Faqalat, akawaambia mtoto analia, anataka kunyonya, wanyonyeshaji wote mtoto anagoma. Hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum, je, ni washaurini, ni waelekezeni wanafamilia fulani watakaomlea mtoto huyo kwa niaba yenu. Yakfulunahu lakum, watakaye kuleleeni mtoto huyu kwa niaba yenu. Wahum lahu nasihun, tena wanafamilia hao kwa mtoto huyo ni wenye kumpa malezi bora, hawatomnyanyasa kama wafanya, watamlea vizuri tu. Wahum lahu nasihun, hali ya kuwa wanafamilia hiyo lahu, kwa katoto haka, nasihun, watakuwa ni wenye kumlea vizuri, kumpa nasaha vyema. Allahu a'lam. Mdogo mdogo, lakini inshallah sura mbili tunamaliza hizi, hii na Shuara. Karibuni. Target yetu ni saa 8:30, wengine wanakwenda mbali. Kwa hiyo tunatoa dakika hizi kwa ajili ya maswali kama yapo tutakaowaka. Tumekatisha kwa ajili ya muda wetu wa maswali. Hamna maswali? Nasubiri mkanisimamishe nje. Na
Mtu anauliza hapa, kipindi hicho mama yake Musa alikuwa ni dini gani?
alikuwa
Dini gani?
anauliza hapo wapi kwanza? Sije nikaitikia tu. Hawa watu wa mtandao, kuna mtu kaleta suali pale, anauliza kipindi hicho mamie Musa alikuwa dini gani? Hao ni ahlul fatra, ni watu waliokuwa katikati ya kipindi kutoka mtume kuja nani? Mtume. Kuna mabaki ya mtume aliyepita, lakini wakati huo huo tayari sasa shirki zishaanza kufanyaje? Kuingia katika jamii. Na watu wengi walikuwa tayari washamuelekea Firauni kumwamini, lakini walianza kumchukia baada kuanza utamaduni wa kuchinja watoto wanamume. Haiwezekani Mungu anafanya nini? Anaua. Ina maana kama hawafai walizaliwa yeye hajui. Kwa nini asingeziwa kwa anazaliwa wanawake watupu? Kwa maana yake sasa watu wakaanza kumtilia shaka, hawezi kuwa Mungu. Maana yake wanaozaliwa wanazaliwa yeye hajui kwamba anazaliwa mtoto gani, angeziwia moja kwa moja huko, anakuja kuwaulia huku. Na kuna lingine. Na karibu Maulana.
Sasa mimi na swali lakini liko nje kidogo
Ndio Muislamu anatakiwa kuswali. Una swali au una suali?
na swali.
Nasikia na swali. Muislamu lazima aswali. Naam, twende baba.
Swali langu ni
Kasawa. Li download.
kwamba tuna maswahaba wakubwa wanne: Abubakari,
Limekuja.
Umari, Uthmani na Ali. Kwenye miradu za tarawehe hawa radhiallahu anhu wako watatu, lakini Ali anaambiwa karamallahu wajhahu. Sasa hapa sijaelewa kwa nini karamallahu wajhahu na hawa radhiallahu anhu.
Ndio hilo eh? Kwanza maswahaba wote wakubwa hawa ni makhalifa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati mwingine tunaaminishana baadhi ya vitu kielimu kwa makosa, na fikra hizi zimeletwa na baadhi ya watu. Neno karramallahu wajha maana yake Allah autukuze siku ya kiyama uso wake, kwa sababu hajawahi kuabudia sanamu na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Lakini ndani ya kaima, orodha ya masahaba, wako wengi ambao hawakuwahi kusujudia sanamu. Lakini yo karramallahu wajha, kwa hao walioamua kumtukuza Imamu Ali katika levo hiyo, walikuja na kauli hiyo na sisi ikatuingia. Hao ni watu ambao wao wana kasumba hiyo kwa Imamu Ali. Lakini kwa mtazamo wa Ahli Sunna wal Jamaa, kwanza hili ni makosa. Hili ni kwamba tutaje wote radhiyallahu anhu, kasoro yeye peke. Na ingewezekana kwa uzito wa neno hili, basi wa kwanza angepewa mwenyewe Bwana Mtume Muhammad. Ndio mtu wa kwanza ambaye hajawahi kuabudia sanamu, kusujudia sanamu, lakini hajawahi kuambiwa karramallahu wajha. Masahaba wote radhiyallahu anhu. Hizi ni kasumba za watu fulani ambao nao wanajinasibisha na ufuasi bora wa Imamu Ali. Kiswahili changu utakuwa nakielewa?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo kwanza hilo ni makosa. Masahaba wote ni nini? Na wewe umekumbuka umesema kwenye nini? Kwenye tarawih. Ongezea mpaka kwenye hotuba za Ijumaa. Amirul Mu'minin Saidina Abubakar Siddiq ikiwe Umar al-Faruki riki, na kwenda mpaka tukifika kwa Ali tena tunachange gia karamallahu wajha. Ndio makosa yenyewe haya kwa mtazamo wa ahli wa sunna wal jamaa, wote ni nini? Radhiyallahu kila sahaba. Huu ndio usahihi wake, wallahu a'lam. Naam Imam,
Mimi hiyo ya 11 na naona umekimbia kidogo, sijaelewa vizuri, kwa hiyo naomba hiyo namba ya 11.
sio suali. Na kama kurejea basi tusubiri kesho. Sasa hivi tunapokea maswali. Hajatimia tu. Ngoja kwanza kule.
Mimi shekhe, swali langu kuja watu wakadiria wakitaja mashehe wao wanasema radhiallahu anhu, lakini uelewa wangu sisi radhiallahu anhu ni masahaba, tunataja kwamba masahaba. Je, hapo inakuwaje?
Haya. Mwenzetu anasema anaona baadhi ya watu wanaoitwa Kadiria wakiwataja mashehe wao. Na kwanza tunaanzia hapa kabla hatujafika mwisho wa swali. Hizi ni kasumba zinazotengenezwa kwamba mashehe hawa wanahusika na timu fulani na mashehe hawa watu fulani. Na ndio maana unaona mashehe sasa hivi wanatukanwa kwa kasumba za watu fulani, wanapenyeza sumu mashehe hawa wa hawa, mashehe hawa wa hawa, bali uhalisia mashehe wote ni wanani? Wa Waislamu. Ikitokea wamepishana katika uelewa katika eneo fulani, ndio elimu, lakini haina maana ya kuwa ni nini mashehe wa hawa, mashehe wa hawa. Hizi ni kasumba mbovu zinazotiwa katika jamii ya Kiislamu. Moja, swali lenyewe, mashehe hao wakitajwa wanasema radhiyallahu anhu. Akasema muulizaji wetu, mimi kwa ufahamu wangu radhiyallahu anhu ni kwa maswahaba. Huyu shehe tena wakitwalika anaambiwa radhiyallahu anhu, naye kasahabika au imekuwaje? Si ndio hivi bwana? Ndio hivi ulivyokusudia? Asante. Hakuna aya wala hadithi inayosema ukimtaja sahaba sema radhiyallahu anhu. Neno radhiyallahu anhu ni dua, hata wewe tunaweza tukakwambia sema mazoea.
Sio labda ndio kuna hayo ni radhiyallahu anhu, maana yake nini? Mwenyezi Mungu amuie radhi bwana huyo. Ni dua hiyo, hata wewe tunaweza tukasema au rahmatullahi alai au rahimahullahu ta'ala rahmatan wa. Hizi ni dua. Umenifahamu bwana? Haina mtu maalumu. Hata we mbugila mbugila mmoja unaweza ukaambiwa radhiyallahu, sio nawe pia tunakuombea dua. Sasa ukisikia mtu anataja Muharram radhiyallahu, sema unaona sasa ushirikina huu. Hiyo dua, kwani unavyojua neno hilo maana yake nini? Radhiyallahu anhu, sahaba mkubwa mkubwa, sio maana yake. Radhiyallahu anhu maana yake twamuomba Mwenyezi Mungu amuiradhi bwana huyo. Ni dua tu. Isipokuwa mazoea, neno hili anatamkiwa sahaba ama tabi'i ama tabi'i tabi'in ama aimmatul kibar, aimmatul madhahib. Sio sahaba peke yake, mpaka matabi radhiyallahu anhu. Hayo ni mazoea. Kwa maana nyingine watu wakubwa wanawavioni wakubwa, lakini sio kwamba kuna kaidi lazima iwe kwa huyo, hapana. Naam, kana kwamba unataka kuchomekea cha ziada
Hapo hapo, lakini hawa wakadiria pia katika kusema hivyo katika hikma, wakiwataja mashehe wanasema radhiallahu anhu, lakini baadhi ya mashehe hawasemi radhiallahu anhu, wanasema Allahumma ighfir lahu. Hapo sijaelewa, sijaelewa.
Itakuwa hujaelewa, sio kwenye jibu, hujaelewa kwenye maelezo. Ni mazoea, ongezea labda na kasumba za watu. Waislamu tumetiwa katika mtihani hivi sasa katika upande wa wanawavyuoni. Anakwambia mtu akitajwa Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen kwamba huyo ni shehe wa nani? Wa Kiwahabi. Na wao wanaojiita hivyo siku hizi kuna jina zuri, ima ataitwa katika Ansaru Sunna ama Salaf, si ndio hivyo? Watasema huyo shehe wetu, ina maana wanamchukua wakwao wao, wengine sio wao, na hao wengine nao watamtaja wakwao, wa huyo wakwao wanemtaja kama hao waliowataja, watasema nani? Huyo shehe wetu. Ina maana wengine hawa. Hizo ni kasumba tunaita atahazzubul madhhabi. Niliwahi kusema kama sio mwaka jana, mwaka juzi hapa, katika fani ya mantiki wametaja sababu 11 katika sababu zinazowafanya watu wakosee sana kwenye chochote. Kuna sababu ngapi? 11. Katika hizo atahazubu fi ra'yi watasarru'u fil hukmi. Na hii ndiyo sababu mama. Makosa na migawanyo na vurugu zote, sababu mama atahazzubu fi ra'yi watasarru'u fil hukmi, yani kuishi kimakundi zaidi katika mitazamo ya kielimu. Huu makundi wetu ni moja katika sababu za kukosea. Sambamba na hilo na nini? Atasarru'u fil hukmi, uharaka wa kuwajaji wengine, kuwahukumu wengine, kadha kadha kadha. Kwa mfano hao waliowataja watu wa Kadiria watamwita mtu asiyesoma maulidi amtaki mtume. Ni kweli? Angekuwa amtaki mtume kwenye swala, angemswalia mtume? Au mtume huyu mwingine na kwenye maulidi mwingine? Si umeelewa? Hili ni tatizo la nini? Atahazubu fi rai. Umakundi katika mitazamo ndio unaharibu sasa hivi jamii ya Kiislamu. Imefika wakati mtu hata kwenye mitandao akichukua simu yake akabofya, nani huyu? Ah, huyu Sheikh Shaibu Mtawanya, huyu BAKWATA huyu amsikilizi, anamtafuta wake. Huyu sasa, huyu wa kidume huyu. Si umenielewa? Utamuona mtu ana comment katika mtandao hali ya kijinasibu yeye ni mwana sunna, lakini akicomment anatukana. Sunna ndio inavyosema hivyo. Anamshambulia yule au anashambulia kundi fulani. Hivi kuna sunna hapa? Kosa anataka aliondoe. Kwa nini? Yani mtazamo wake wale wanakosea, na yeye anakuja anafanyaje?
Nikatoa mfano, mzee mmoja alikuwa ndani kapumzika sitting room, watoto wakawa wanacheza kibarazani, wakakoseana, mmoja akaliporomosha tusi kumtukana mwenziwe. Yule mzee alikurupuka ndani akatoka nje, nyinyi katukaneni huko, hapa sio mahala pa matusi, hapa kuna heshima zake hapa, kadha kadha kadha, naye akaweka shada, hapa sio mahala pa kufanyaje. Lakini na mwisho naye akafanyaje? Ndio watu wanajiita leo watu wa sunna, lakini wanaongoza kwa kutoa kauli chafu, wanamtamkia mtu kwenye comment hali ya kuwa mwenyewe hayupo. Si unanielewa? Na haya tunaaminishana. Wapo watu wanaojiita watu wa twarika, si ndio? Wanatoa lugha chafu kwa waliokuwa watu sio wa nini, wakawatukana, wakawasengenya na kadhalika. Na wapo watu ambao sio wa twarika wakawatukana hawa huku. Tatizo nini? Atahazubu fi rai. Tumekwama hapo Waislamu wa leo. Watu wetu tunawafundishaje? Hatuwafundishi dini, tunawafundisha umakundi. Si unanielewa? Ndio janga la leo. Kama utatuliza kichwa chako na utakuwa huru kwenye elimu, jua sasa hivi asilimia kubwa ya walimu hawafundishi dini. Wanafundisha nini? Umakundi. Watasarru'u fil hukmi, na kuwa watu wepesi wa kuwajaji wenzio, kitu kidogo motoni, kitu kidogo hayumo. Haya ni katika sababu mama za kuwafanya watu wakosee sana. Inawezekana wewe umekuja hapa kusoma, atakuona mtu, wewe unaenda kusoma pale, yule hizbi, usiende kusoma pale, kasome kwa watu wa sunna tu. Umeelewa? Yaani jamii ya au umma wa Mtume Muhammad unamegwa kila siku na mitazamo ya kidunia zaidi. Wakati ukisoma dini, masailu khilafia yapo, kuna masala ulama wametofautiana. Hebu nikumbushe bwana mmoja, Allah amuongoze yeye pamoja na sisi, alisema sisi kama sisi watu wa sunna tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi araha hadhihi al-umma bimauti hadha al-mubtadi'i. Natoa mfano Tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyoustarehesha umma huu kwa kufa huyu mtu wa bidaa. Angeanza kutupigia pigia kelele kuhusu mambo ya muandamo. Umesikia hii lugha? Yaani kueleza mtazamo wake mtu yeye kahukumu nini? Kupiga kelele. Wakati ni masala ambayo katika vitabu vya kielimu ni masala khilafia, ulama wakubwa wametofautiana. Leo huyo shekhe tunamsema wako sisi watu wa sunna, Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen, yeye kauli yake anasemaje? Kila watu wafuate muandamo wao kwenye Ramadhani, Si unanielewa? Wafuate muandamo wao. Sheikh Ahmad ibn Taymiyyah Al-Harrani, maarufu Sheikh Ibn Taymiyyah, Na yeye kasemaje? Kila watu wafuate muandamo wa wapi? Kwao. Tena yeye alienda mbele za mbali zaidi, kuna mahala akasema alaikum bimadhhabi ahli albaladi, katika Majmu'ul Fatawa nakumbuka juzuu ya 6, shikamaneni na madhehebu ya kwenu. Ibn Taymiyyah. Wewe si unanielewa? Lakini hawa wanaojiita watu wa sunna hivi ndivyo wanavyosema. Mwanachuoni Ibn Baz anasema nini kwenye hili? Huyu anasema angeanza kutupigia pigia kelele kuhusu masala ya nini? Muandamo. Hao tunawaita sisi mashehe wetu wa sunna wanasema fuateni muandamo wa wapi? Wa kwenu. Hivi nyinyi mnanielewa ninachokinena hapa? Haya masala sisi tumeyaleta kinini? Kiumakundi zaidi. Hatukuyaweka kwenye nini? Katika upande wake wa kielimu zaidi. Yani masala ya kielimu yaendeshwe kielimu. Jana nilipotoa fatwa kwamba nilieleza yule aliyeuliza, nakumbuka alikuwa Imamu Idrisa yule.
Kwamba kuna watu wanasema mwanamke ukimuacha, unatakiwa umfanyie kila kitu na hata ukinini haina tabu. Si ndio swali lilikuwa hivyo? Imamu Dirisa mwenyewe yupo. Mimi nikazieleza kauli za baadhi ya wanawavyuoni, ikiwemo kauli ya Imamu Abu Hanifa kwamba mwanamke ulimuacha kama ni taraka rejea, ukikutana naye ukanini, hiyo ndiyo rejea, si ndio hivyo? Lakini wengine kama vile Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Malik wanasema hapana, itakuwa rejea kama ilikuwa umefanya hivyo lengo lako kufanyaje? Kurejea, ndio itakuwa rejea. Kama nia sio rejea, haiwezi kuwa nini? Rejea. Nikasema kauli ya Imamu Shafi anasema haiwezi kuwa rejea hata ungenuia mara milioni. Rejea ni maneno, sharti useme, kwa sababu rejea inakaa nafasi ya ndoa, na ndoa inathibiti kwa nini? Kwa kauli. Nimeona komenti ya mtu mmoja kaongea alivyoweza yeye. Yaani inafika wakati inakufikirisha kama uwezo wako wa kufikiri ni bora, kwamba huyu mwanamke uliyemwacha taraka rejea kumnini haina shida. Sasa nini maana ya kusema kaachwa? Taraka hii inakwenda kuziwia nini? Kwamba ukija tu na nini unaondoka, hamna wasiwasi. Kule kuacha umemwacha kwenye nini? Hivi swali langu mnalielewa? Ikiwa sheria imekuruhusu umwandalie chakula, umtengenezee pa kulala, mavazi, matibabu, kila kitu mpaka kunini. Sasa hii kuacha inaleta nini? Naelewa ninachokinena? Na kama jambo lile linaziwia tusinini, ukinini inakuwa nini? Swali langu nyinyi mnanielewa? Kama talaka inamfanya mume asinini kwa yule mtalaka wake, je, akinini itakuwa nini? Sasa watu wanakwenda na mihemko, uwezi ukazini kwa mkeo, kwani huyu mkeo alikuwa mkeo? Sheria imeweka vitu tu. Ikitokea mwanamke aliyoachwa talaka rejea akafa ndani ya eda, eda ile inakufa, anaanza upya eda ya kufanyaje? Ya kufiwa, na anarithi. Akiimaliza eda yake imeisha hiyo. Eda imewekwa kwa ajili ya kulainisha nyoyo za hawa ambao wameachana, huenda wakasameheana. Ndio maana kuna kitu kinaitwa nini? Rejea. Sasa kama una nini tu hakuna wasiwasi, hii rejea inafuata nini? Na ukimrejea inakuwa na faida gani wakati una nini tu uko nyuma? La noma fihi. Kwa hiyo watu wanaendekeza nini? Vichwa vyao na umakundi zaidi. Kwa hiyo shida ndio hiyo tu baba, sio kwamba labda huo usufi ndio unafundisha hivyo. Lakini pili na mwisho, wakati mwingine ni kuonesha heshima. Wewe kama unajitambua, heshima utakayonipa mimi kama mkubwa wako, mwalimu wako, tofauti na heshima utakayoitoa kwa mzazi wako. Kuna mahala heshima inazidi kidogo, si ndivyo? Kwa hiyo na yeye anapomtaja shekhe mkubwa, anaamini akisema hivi dua hii ni kubwa, inafanana na yule shekhe mkubwa, basi wala sio kitu kingine. Yaani mtu anaweza akafanya kitu kwa kuongezea kupitia nini? Sisi, na ameeleza Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen haya yanafaa mwanafunzi kubusu mkono wa shekhe wake na kadhalika. Lakini huko nyuma watu wamebusu mpaka vichwa, si unaeleweka? Sayyiduna Umari mwenyewe amebusu kichwa cha nani? Abdullah ibn Hudhafa Tasahmi, na akatoa amri yastahiki na kutakikana kila Muislamu tulioko hapa abusu kichwa cha huyu jamaa, na mimi ndio naanza kuonesha mfano. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akabusu kichwa cha nani? Cha Abdullah ibn Hudhafa Tasahmi alipotoka kukutana na nani? Muqawqis.
Ambaye alipewa barua kupeleka kwa nani? Kwa mfalme Kisra na Mukaukis. Aliporudi na kueleza yaliyojiri, akaeleza haya na akafanya hilo. Lakini leo anakwambia mtu kubusu mkono wa shehe ni shirki. Yani maana yake hata definition ya shirki watu hawajui. Yani unabusu mkono maana yake unaabudu. Unaamini ndio akili yako inakupa kubusu ni kuabudu, kwa sababu shirki inahusiana na nini? Na ibada. Lakini watu wame misconception, wamevuruga kabisa eleweko. Afadhali ungeelewa tofauti. Hovyo. Ukienda Waarabu asilimia kubwa wanabusu mkono, wanabusu vichwa vya wazee wao mara tatu. Kwani uko Arabuni wanaenda wao peke yao, si hatuendi? Lakini ndio tayari tushavurugwa hivyo. Swali lingine kama lipo. Haya mzee Kigumi.
Ikitokea mwanamama baada ya kupata faida ya mwezi wa Ramadhani kahadithiwa, kaelewa, akaona kwamba ukifunga siku 30 ni faida kubwa, akaamua kula vidonge au kujiweka vijiti, vipi inakuwaje?
Swali la Shekhe Muhammad, mwanamama kasikiliza dawa au kahudhuria darsa, akasikia fadhila za kufunga mwezi wa Ramadhani wote, labda kwa sababu ya uvivu wake Ramadhani kisha anaona atakuwa peke yake, akaamua ameze vidonge vya kukausha masika isinyeshe, au akatumia vitu fulani katika vitu vinavyoziwia masika kama vile sindano na kadhalika. Kwa hiyo ndani ya Ramadhani hakupata masika. Mwanamama huyu akafunga Ramadhani yote 29 ama 30. Vipi inakuwa hukumu yake kwa kuchoma sindano ama vidonge vya kuziwia mvua isinyeshe? Kaeleweka? Labda niwaulize nyinyi, kusoma Qur'ani na kusema subhanallah ni neno gani ambalo bora zaidi lina fadhila nyingi kuliko lingine? Kusoma Qur'ani, eh? Na tunaposwali kwenye rukui tunatakiwa tusome Qur'ani, tuseme subhanallah, subhana ile rabbi alazim, sio? Akaamua mtu, mimi sisemi hiyo, mimi nasoma Yasini amma kwenye rukui. Sawa sawa, akakosea. Kitu kinaweza pengine, sichukulii mfano huko, naeleza tu, kitu kinaweza kikawa kinafaa, lakini kuna mahala hakifai, sio pake. Umuhimu na unyeti wa surati al-Fatiha, lakini sio kwenye sijida. Naeleweka sijui? Kweli surati al-Fatiha isomwe, lakini sio kwenye nini? Sio kwenye sijida. Na Ramadhani thawabu zinazidi pia kwa mwanamke akiwa hivyo hivyo, mvua zinanyesha, kule kula kwake anapata pia thawabu. Si unaeleweka? Yani ikafika sasa kafunga, imefika tarehe fulani mvua zinanyesha, asitafute mwamvuli, yeye aache aroe vile vile. Hivi naeleweka? Naongea na watu wakubwa kidogo, eh? Hawa wazee mimi sina wasiwasi, wanaelewa tu hawa. Hawa wazee sina tabu nao. Sisi ukukalla dhalla. Ile mwana mama kuacha mvua zinyeshe kwake ndiyo fadhila na thawabu yenyewe. Ile zile mvua wenyewe wanasema yadullu ala siha wal haidhu ibada. Vitu viwili wae. Ile yenyewe mvua ni ishara ya afya, na ndiyo maana ikiwa mwanamama mvua hazinyeshi anatakiwa aangaliwe nini, kuna tatizo. Na ama mvua zikizidi, El Nino tena tatizo. Si unaeleweka? Kwa hiyo zile mvua ni ishara ya nini? Ya afya, uzima. Mwanamke anatakiwa awe makini kuheshimu ile. Na ndiyo maana kitaalamu mwanamke akitumia sana vidonge vya kuziwia mvua ama vinavyofanana na hilo, mara nyingi anapata athari fulani. Anapata athari fulani. Ipi? Waulizeni madaktari nyie wenye wake ambao wanatumia sana wake zenu. Kama itatokea jambo kuna udharura wa lazima na dawai, vigezo na vyanzo vipo, anaweza akatumia kwa dharura Wadharuratu tuqaddaru biqadriha. Lakini ile masika mwanamke anatakiwa iache kama ilivyo, na kuingia kwake kwenye masika mwanamke anakuwa kaingia kwenye nini? Ibada. Kama mwanamke anapokwenda leba kununua mtoto, akishaingizwa tu leba na kwenda kununua mtoto, watu wazima mnajua maana ya leba eh? Aha. Lakini watu wengine wana watoto wanne, lakini leba neno hili hajui. Mtihani nao. Yaani kuna wanamume wanaoogopa wake zao. Malish. Akiingia leba kwenda kununua mtoto, pia nako yupo kwenye nini? Ibada. Na ndiyo maana unaambiwa mwanamke akienda kununua mtoto leba, kama alikuwa ni mwana ibada, akafia kule, inahesabika kafa katika jihadi, sababu ile ni ibada. Lakini sio yoyote tu, hata mtu pori. Ni Muislamu mwana nini? Mwana ibada. Sema tu mtu akifa kipindupindu jihadi. Nani kafa kwanza? Nani walokufa mwenyewe mpaka awe kwenye jihadi? Unakaa unasubiri vitu vya bure bure tu. Sio, nimeeleweka? Umenifahamu bwana? Haya, la mwisho kama lipo tunafunga tena. Ah, wewe tayari. Ngoja nini? Mtandaoni. Sasa tutamaliza yote haya. Sasa lako wewe la huyo la nani? Ngoja kwanza mzee kwanza, si kakosa radhi.
Mimi nauliza swali, kuna baba na mama, hawa watu kabla ya kuoana wao, mmoja alianza kuoa na mwingine akaolewa.
Kwingine.
Sasa yule mama huku akaachika. Baada ya kuachika akaolewa na huyu. Huyu ana watoto wake na huyu ana watoto wake. Sasa katika maisha yao mmoja akawa amepata mali. Baada ya kupata mali, labda akanunua shamba, nyumba na vitu vingine vya thamani. Sasa akaona huyu kama ni mwanamke, akaona huyu mwanaume huyu sitazaa naye, akaona kile kitu alichokinunua aandike jina la mwanaye. Sasa swali langu liko hapo kwamba atakuwa amefanya sawa?
Nimemwelewa mzee? Wewe una watoto wako uliowapata kwa mke mwingine, na huyu nyama yao ana watoto wake aliowapata kwa mume mwingine, mkafunga ndoa. Mmoja katika ninyi akapata mali. Swali ndio hilo eh? Akasema huyu niliye naye sijapata naye watoto, wacha mali hii niliyopata, kama ni gari, nyumba, shamba, niandike jina la nani? La mwanangu. Itakuwa kapatia ama hakupatia? Majibu yapo, lakini kwa nini afanye hivyo? Ukiangalia vizuri tafsiri yake, hamuamini mwenziwe. Ndio hii shida ambayo ninaisema. Unaishi vipi na mke ambaye umuamini, na mwanamke anaishi vipi na mume ambaye hamuamini? Wewe mwanamume uliolea hamu, na huyu mwanamke aliolea hamu au kutoa mkosi. Tafanyaje? Wacha nikubali kwenda huko, umekutana na kitu kizito. Lakini kwenye kuandika jina la mtoto, tutamuuliza huyu mume ama huyu mke, umeandika kwa maana hiki kitu ndio cha kwake, umempa zawadi au umejificha? Kwa sababu achana na sasa, kuna habari ya kuangalia huyo mwenye kitu akifa, kuna haki ya huyu mwenza ambayo ni kurithi. Sasa ukiandika jina la huyo, maana yake unataka kumnyima mpaka huyo haki zake za msingi. Umeandika jina la mwanao, unalenga nini? Si umenielewa? Fatwa zitakuja, zitafanya kazi. Kama lengo lako unakataa sikudhulumu, unakataa sichukue hati, ungeweza kuandika hati hizo ukaenda kuzihifadhi mahala.
Na Mungu alipokuwa anagawa mirathi, kuna mahala akasema abaukum wa abnaukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum. Kataja watu kibao wa mirathi, kisha akataja wawili ambao ni majazi mursal na alaka yake min dhikri alba'dhi wa iradati alkulli. Hawa tuliowagawia mirathi, nyinyi wenyewe hamujui yupi atakuwa na faida kwenu. Inawezekana ukapindisha mumeo asijue, ukamwandikisha mwanao, huyo mwanao ndo akawadhulumu wenziwe. Si unanielewa? Kwa hiyo makosa yapo, kila kitu kinatakiwa kiwe wazi. Mali ya mtu kisheria inatakiwa ijulikane ni ya nani. Kama umempa ya kwake, basi mpe iwe ya kwake kweli. Sio nikifa itakuwa yako, wewe utakuwa wasia, na mwenye haki ya kurithi hafai kupewa wasia. Umeelewa bwana? Hakuna wasia. Wenyewe huko wa sekula wanaita wosia. Kwenye dini tunaita nini? Wasia. Wao wanaita wosia. Mwenye haki ya kurithi hana wasia, la wasiyata liwarithi, Mtume anasema. Kwa hiyo hakuna wasia baba aache kwa mtoto wake mmoja. Awasia huo hakuna tena kwenye wasia ya mali. Kama ambavyo sheria ya dini hakuna mtu hai akagawa mirathi. Sheria inasema vunja hiyo mirathi, tunagawa upya. Alishagawa mwenye toka uhai wake, aligawa mirathi. Mirathi hiyo aligawa, anarithiwa nani? Kwa sababu ili parithiwe, huyo anayerithiwa lazima afe. Sasa marehemu kagawa mwenyewe. Nyinyi naeleweka? Hayo mambo ya kwa Pilato mahakamani, na Waislamu hawataki sheria, wanaenda mahakamani. Hakuna mirathi hiyo kwenye dini. Kuna hiba, kuna wasia, kuna mirathi. Hii nini? Kuna wakfu. Hii nini? Kila kitu kifuate utaratibu. Haya, uliza wewe swali lako la mtandao. Au ndio hili?
Sio
Ah, kaza basi.
huyu anauliza, kwanza anauliza nyiradi za tarawehe zimeletwa na nani? Na pili anasema kwamba mwanamke akiwa kwenye istihadha anaruhusiwa kufunga, kuswali na kufanya umra au hiji?
Ah, ndio mwisho kwa leo. Swali la kwanza, hizi nyiradi zinazofanywa kwenye tarawih kaleta nani? Mtu. Mtu. Swali la kwanza, nani kaleta nyiradi za tarawih? Mtu. Alichokisema Bwana Mtume Muhammad, mutakapoingia katika Ramadhani fanyeni wingi wa kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha, maghfira. Lakini pia fanyeni sana wingi wa kumuomba Mwenyezi Mungu rehema zake kwa maana ya pepo, na fanyeni sana wingi wa kujilinda kwa Mwenyezi Mungu na moto. Mambo mangapi haya? Fanyeni wingi wa kumuomba Mungu nini? Msamaha. Lakini pili kufanyaje? Kumuomba rehema zake kwa maana ya pepo. Lakini tatu kufanyaje? Sasa ugomvi unaokuja kwa watu, ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nasaluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Tena ikaja riwaya nyingine ikiingia Ramadhani, kithirisheni kulitaja kalimatu tauhidi la ilaha illa Allah. Kwa hiyo Mtume akusema semeni maneno haya, fanyeni kwa wingi. Watu wakatengeneza maneno yaliyokusanya yote haya yaliyosemwa na Mtume. Ndani ya hiyo uradi kuna nini? Ipo la ilaha illa Allah, ipo kumwomba Mungu msamaha, ipo kuomba pepo na kumwomba Mungu atuepushe. Kila kitu kimo ndani, tena kama pilau, giligilani, liki nini, umechanganyia ndani. Shida ni kwamba nini haramu katika hivyo vinavyosemwa kwenye zile nyiradi? Ni neno gani kwa Muislamu sio ibada? Kila kitu kinachosemwa mule ni ibada. Muislamu kusema la ilaha illa Allah ni nini? Kulu la ilaha illa Allah tuflihu, Mtume anasema pendeni kusema neno la ilaha illa Allah, mnaweza mkatoboa mbele ya Allah.
Man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Unasemaje wakati hujalizoea katika maisha yako? Atakayebahatika kabla hajakufa pale neno lake la mwisho anaaga dunia, neno hilo anaingia peponi. Lizoee likuzoee, tumia pesa ikuzoee. Kumuomba Mungu msamaha ndiyo Qur'ani yenyewe, wastaghfirhu, amri ya Qur'ani. Tena sio Ramadhani tu, kila siku wastaghfirhu innahu kiana. Kutaka toba ndiyo kabisa ya ayyuhalladhina amanu tubu. Yani kila kinachofanywa katika nyiradi ni Qur'ani, ni hadithi. Tatizo ile kuwa wimbo, yani tunachogombea kaifia. Yani kama Qur'ani ukisoma ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, hiyo haina wasiwasi. Lakini kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, hiyo bidaa. Lakini Qur'ani ile ile, yani tunagombea katika namna, si unaeleweka? Yani vitu vingine havikupendeza tugombee. Kwani lengo nini? Kuomba msamaha kwa Allah, sio? Nikisema hivi nakuwa ninafanya nini? Sio kichocho nilichokitaka? Katika Sahihi Muslim imekuja hadithi ya Saad ibn Ubada aliyekuwa nje ya Madina, karudi mamake amekufa, akaenda kwa Mtume akamwambia, mama amefariki ya Rasulallah, nikiwa sipo ghafla, na mamangu ninavyomjua mpenda ibada, kabla ya kufa angepata fursa ya kuongea angetoa sadaka. Mimi nikimtolea sadaka maiti mama yangu, namtolea sadaka nani? Maiti. Itamfaa? Mtume akumuuliza sadaka gani, lini? Mtume kamwambiaje? Naam. Kuonesha sadaka yote utakaomtolea maiti itatafautiana tu, ukubwa wa sadaka na malengo na thawabu itatafautiana. Yule bwana akakata sehemu ya shamba kuwa ni sadaka, watu waje kuvuna wakale makwao. Waje kuvuna wapi? Nyinyi mnanielewa Kiswahili changu? Maanake kama mpunga wataenda kukoboa wenyewe, moto watatafuta wenyewe, kuni na mkaa, kitoeleo watatafuta wenyewe. Ile ilifaa mbele ya Mtume. Huyu kaamua wewe sitafute kuni wala mboga, napika miwe njoo ule tu, haifai. Au nyie mnielewe ninachokisema? Yaani huyu anaenda kutaabishwa na kuni akatafute mwenyewe, wakati wa Mtume inafaa. Mtu anakwambia sadaka maiti haikuwepo wakati wa Mtume. Sasa mimi nakuita wewe njoo ule, lete tumbo tu. Haifai. Yaani wakati mpaka hao wenzetu wanasoma vizuri kweli hawa. Anakwambia wakati wa Mtume haikuwepo. Nini? Nyinyi si mnanielewa? Muda tena hautoshi, na huku gari yenyewe sasa kwa ng'aa inaanza kupata moto sasa. Tutafika saa 9 na saa 9 ndio ile pale, na tulisema mwisho wetu saa 8:30. Swali la mwisho, mwanamke akiwa katika istihadha. Sijajua huyo aliyeuliza swali kakusudia nini. Inawezekana kakusudia hedhi, kakosea kuandika. Manake alhaidhu walistihadha vitu viwili tofauti. Kama ni istihadha ambayo Mtume kaitaja ni irqu, damu ya mishipa, anafunga, anahiji, anafanya ibada zote na kuswali anasali. Kama hiyo masika sasa ile tuloizoea, hiyo hapana. Kuna alistihadha, damu ya mishipa, tumekaitaja irq. Sasa yeye mwenyewe kwa sababu anasikiliza na anafuatilia kwenye mtandao atajua kakusudia ipi. Kama ndiyo hii ya kawaida hii alhaidh masika tunaita, hiyo haifai. Lakini kama itakuwa istihadha, istihadha ataswali, atafunga, atahiji, atatufu, atafanya kila kitu. Wallahu a'lam. Maneno hayaishi. Allahumma rabbana allimna ma la na'lam wa fahimna ma la nafham innaka antal a'azzul akram. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. فهم النبيين وفصاحة المرسلين وعبرة المتقين وإلهام ملائكتك المقربين. يا رب هذا الدرس لك فارحمنا به وتجاوز عما كان منا إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب.
Waghfir allahumma lana wa liabaina ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa amamina wa amatina wa ikhwanina wa akhawatina wa mashayikhina wa mashayikh mashayikhina anta ta'lamu bi asma'ihim wa ansabihim wa hawashihim min an-nasabi wad-din wa amitna ala qawli la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Babdeomiladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.